Hi mom, hapa nguo zangu zote zilitupwa hivyo nikiona, even bag, na nikabaiwa mpya. Sorry for that, my dear. For those people who are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. I do also book tickets for those people are traveling. Maybe I've been told to book your own tickets. You don't know where to start from. Reach out to me. My number is 0727846930. So huyu anasema wakati alifika kwa bosi wake, nguo zake zilitupwa akiangalia, hata bagi yake, hata akanunuliwa sasa bagi mpya maybe na nguo mpya. Hapa ana comment kwa comment yenye nisema kuna mtu alienda kwa bosi wake, vitu zikatupwa, unatolewa mpaka nguo hadi wanakuosha, ndio unaanza maisha mapya sasa kwa hiyo nyumba. Nataka kuambia by the way, inaitwa racism is real ama discrimination, let me say like that. Hao watu wako na mentality kuwa watu wenye wanatoka Afrika wanatoka msituni. Number one ni monkeys ambao wametoka msituni, wamekuja na uchafu yote ya Afrika kwa nyumba zao, wamekuja na uchafu yenye itafanya watu wa hiyo nyumba wagonjeke wote. Yaani kuna vile wanatubebanga ufala, wanaonanga tu kama umekuja hapo, saa ingine unaweza kuja na uchawi. Yaani ni baadhi ya watu wanakuanga washirikina sana, wanaamini sana uchawi. So there are some few families, a small percentage, wenye ukifika hivi hata utanyolewa mpaka nywele yako yote, wakuoshe na mikono yao, ndio uanze kufanya kazi kwa hiyo nyumba. Niambie saa hiyo hata huna nguvu ya kuongea kwa sababu uko mgeni, you've been hearing stories kuwa watu wanauawa, so umeenda pale ukiwa umewekelea tu roho yako mkononi. So ukifika pale wanaanza kukuharass pia, so unashangaa, kwani kumbe hivyo ndio mimi ndio nimekuja kukufa. So they can do anything for you ukiwa mgeni. So unaona huyu aliangalia nguo zake zikitupwa kujua maana, but hao watu ni washirikina, wanaona maybe unaweza kuja na uchawi yako kutoka kwenyu, ama uko mchafu sana, ama umeleta chawa kutoka Afrika. Hao watu wanakuanga na roho mbaya na huwa wanatudharau, but kitu wanapenda ni kazi yetu because they can't work for themselves. Sisi tuko pale tuwafanyie kazi kama watumwa. Najua nimeona comments nyingi watu wakisema nguo zao zilitupwa, vitu zao zilitupwa. Hata saa zingine pia ukienda bag yako yenye umebeba inaweza wekwa kwa store usiwahi iona kabisa. Hata saa ile umemaliza contract unaangaliwa mpaka nywele unanyolewa, isiwe ulikuwa umekata nywele yako ukaweka kwa nywele yako. Hao watu wanakuanga na discrimination mbaya sana, but kama uko sawa, walitupa hizo vitu zako, hakuna kitu mbaya. Maybe waliona utaleta uchafu kwa nyumba yao ama utaleta uchawi, so wanahakikisha kuwa ni wewe tu wanadili na wewe tu as an individual, na zile vitu zenye walikupatia wanaamini kuwa hizo ndio ziko safe kwa nyumba yao. So hawa wanakuanga na discrimination by the way, wanakuanga na discrimination na huwa wanaona kama watu wanatoka Afrika wanakuja na uchawi ama ni wengine utaleta uchafu kwa nyumba yao, so wanataka kupea vitu zao mpya. By the way, hata mimi wakati nilifika Saudi nilipewa uniform. Unajua kuna vile ukienda pale kwa ofisi wanafinya hiyo picha yako unakaa mdogo. So mimi nilinunua tu uniform ya mtoto mdogo tu. Kufika pale wakapata ni shosho. Ndio nilienda kununuliwa sasa zile manguo kubwa kubwa. Unapatanga Waarabu wamenunua uniform ziko ready. Ukifika pale hawataki kuona uvae nguo zako. Wanataka hizo ziwekwe, ama wengine watakuwekea kwa store, ama wengine watatupa. That is what happens. But it's in life. So if you're okay, just do your work. Hivyo tu, na umalize siku, urudi nyumbani, utuletee ushuhuda. Sawa sawa. Thank you for sharing.